Kuja hapa leo nimealikwa na majority leader na kiongozi wenu Bwana Kisuya. Pia nataka kuwakaribisha viongozi ambao wako hapa kutoka Vihiga, national chairman wenu kutoka Busia na wale wageni wengine wote ambao wamekuja kuungana na nyinyi. Yangu haitakuwa mingi, wacha niseme kidogo kwa Kiswahili kwa runinga, alafu nyinyi muondoke niongee na watu wetu. Boda has revolutionized rural and urban transport. You go where no car can go, you reach where nobody can reach. You have made it easy for people to move from one place to another. Hata kule Nairobi siku hizi ofisi kubwa kubwa, wale ambao hawezi komboa boda wana pikipiki ya kukimbiza document from one place to another, kubeba mtu kutoka one place to another. Hata kuna viongozi wakubwa ambao hutumia boda because of msongamano wa magari. So we salute you. Na jina bodaboda ambalo limesambaa East Africa mzima lilianzia kwetu hapa Malaba na Busia, kwamba kijana wa pikipiki na baiskeli alikuwa anavukisha watu boda na kurudisha watu kutoka boda kule, wakasema boda boda. Sasa imesambaa Kenya mzima, hata wale wakulia bodaboda hawajui bodaboda ilitoka wapi, lakini ni jina mliundia hapa hapa mpaka ya Kenya na Uganda. Jambo la pili ni kuwahimiza boda Kenya mzima kuzingatia amani, kutii sheria na kuhakikisha ya kwamba mnafanya kazi na kupata ajira yenu kwa njia halali, kwa sababu kazi ni kazi. Jambo la tatu ni kuwahimiza pia, you are the most versatile, accessible and visible transport operators in Kenya. Msaidie serikali vile Mheshimiwa Profesa Kindiki huwa anasema kila siku, nyinyi ndiyo saa zingine accidentally unaweza kubeba mtu kupeleka mahali, kumbe unabeba mtu mchafu, mtu mbaya. Ukiwa na mtu kama huyo, una jukumu la kuwaeleza taasisi za serikali, kwa sababu everybody needs peace, everybody needs security, everybody needs an environment free of crime. Nyinyi hamna shida, lakini ukibeba mtu amekaa nyuma, vile mzee Moi alikuwa akisema, akiendesha basi, yeye ni driver tu, huku nyuma kuna wazinzi, kuna wezi, kuna wachawi, kuna kila mtu. So saa zingine mtu anakusimamisha ananiambia, "Baba, nipeleke pale," kumbe kule anampeleka anaenda kufanya mambo mabaya. Jambo la tatu ni kuhimiza wabunge wetu, tuko hapa na Mheshimiwa Makali na Seneta Mheshimiwa Magufuli wa kwanza Trans Nzoia ndio huyo anawasili. Karibu sana mheshimiwa. Mujaribu mulete sheria ya kusaidia hawa vijana wetu, ili hata katika kitita cha pesa za CDF, vile vijana wamelia hapa wana sacco yao, muwatoe kwa mashylock kwa kuallocate public funds because they carry out public functions kusaidia watu, na mkileta itasaidiwa ili vijana muweze kupata nafasi ya access cheap credit. Jambo la nne, na hii nimeongea na waziri wetu pia Kindiki, is to align the police in their duties. Wasiwe wanaonekana kwamba kazi yao ni kuharass wanaboda. Iwe kazi yao ni kusaidiana na nyinyi kusaidia wananchi. And this must involve retraining and reorientation of the work of everybody. Ili wewe mwanaboda ukiona polisi usikate kona kukimbia. Polisi akikuona wewe asikuone kama ameona adui au mtu wa kupiga au mtu wa kuchukua pesa kidogo kidogo.
Hiyo lazima tulainishe vizuri, nchi yetu iende mbele. Jambo la nne ni hapa Bungoma. Mnajua Madaraka Day tunatembelewa na rais wa nchi, atakuwa hapa for Madaraka Day celebrations. Mnaona kiwanja inakwisha, na atakuwa hapa kwa siku 3 kukutana na vikundi mbalimbali ya watu ya hapa. Boda pia mtakuwa kwa hiyo orodha, na mnajua rais wetu ni mtu mkarimu, si ndio? Mkienda huko muwe na ajenda yenu mzuri, muongee na yeye, na mimi nitakuwa hapo hapo ili tuwasaidie, mjisaidie. Jambo la tano ni kwa hawa viongozi wetu, vile seneta amesema, mi najua wengine wenu, wengi wenu hasa mmesoma, mko na certificate zenu, wengine mko na hata TSC certificates. Kila wakati tukichukua watu kwenda kufanya kazi, sasa hawa wabunge, hasa seneta mwenye tunafanya kazi karibu sana, tutakuwa kila wakati na mgao wa boda. Kama safari hii mmoja ametoka Kanduyi, next time mwingine atoka Tongaren, mwingine atoke Elgon, mwingine atoke Webuye East, West, Kabuchai, Kimilili, Bumula, mpaka tusaidiane. Tukimaliza tunairudi round. Kama Kimilili imepata polisi, pengine Kanduyi ipate army, pengine Tongaren ipate mwalimu, ingine ipate forester, ingine ipate, ili tusaidie nyinyi pia. Hata kama wewe ni boda, pia mna watoto. Wale ambao mmehitimu wenyewe, we can take you to graduate to another level. Wale ambao wanaona miaka imeenda na una mtoto amehitimu.